Swadakta, natumai mzima buheri wa afya popote ulipo. Imegonga saa thenashara Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda. Macho yote yako kwenye gumzo la Sato, siku ambayo ni siku tatu tu tangu siku ya Madaraka, sherehe za Madaraka, ambapo Rais Uhuru Kenyatta alipuliza kipenga akaipiga kengele. Haikuwa ya gumzo, lakini ilikuwa ni kengele ya kushtua, kutoa takwimu za kwamba kutoka mwaka 2009 hadi sasa kuna ongezeko kubwa sana la wazazi peke, asilimia 25 katika sensa ya mwaka 2009 hadi 38 katika sensa ya mwaka 2019. Hilo likamshtua rais hadi kuambia Wakenya, jameni, tuwe makini, manake ongezeko hili litaleta balaa katika maadili na malezi ya watoto wa taifa hili la Kenya. Leo kwenye gumzo tumeamua hilo tulibwage hapa, lakini katika hali ya kulichuna ngozi tutaangazia zaidi wa mama peke kutoka mitaa ya mabanda na daraja la chini la maisha. Wengi wanasema kwamba ongezeko hili limetokea na kuongezeka ni kwa sababu ya watu wanaojiita single mums wanao uwezo na wanazaa na wanaume walio na uwezo. Akiachua mtoto wanasema we are co-parenting, lakini anatunzwa, anakula, analishwa katika hali na mali. Je, watokao katika mitaa ya mabanda akiachwa anachika namna gani? Mama na watoto 6, 7, 5 bila baba. Hichi ni kidonda ambacho kinahitaji dawa. Karibu kwenye gumzo la Sato. Mimi naitwa Lofty Matambo, lakini siko peke yangu, jopo langu lipo kama kawaida. Mwanzo kabisa kule ndani ya dera la njano, lakini huyu hana chama chochote, chama chake ni gumzo. Anaitwa Kadzo Ndundi, mama nyanya, bibi wa mipasho, vile vile ushauri. Alafu karibu naye hapa ni Steven Nzuki ambaye ni mchangiaji, lakini ana kisa chake. Huyu amelelewa na mzazi peke, mama peke. Alipata maadili ama yalipotoka? Tutajua mengi, lakini karibu nami zaidi ndiye mwenye kisa. Huyu ni Mary Akinyi ambaye anatoka mtaa wa mabanda wa Kibra. Aliachwa na watoto watano. Kisa ni nini? Tutajua yote, lakini kabla kupata kisa chake na kukaribisha kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida, kauli yako tunaiamini kupita unavyofikiria. Zungumza nasi. Je, unadhani ni kipi kinachochangia ongezeko la wazazi peke katika jamii, haswa jamii za Kenya? Je, unadhani ni kipi kinachochangia ongezeko la single mums na single dads katika kizazi cha leo hapa Kenya? At Lofty Matambo, at NTV Kenya, alama ya reli ni gumzo la Sato. Makinika, maana ndo sasa twaanza. Naam, kwanza kabisa hebu tupate kiduchu tu cha kisa chake Mercy Akinyi. Ikawaje akajipata pweke na watoto hawa watano? Tazama.
Nikajaliwa mtoto wa kwanza msichana. Nikakaa kwa hiyo ndoa miaka, baada ya kuzaa wa kwanza, baada ya miaka 7 hivi tena nikapata wa pili. Nikapata tena watatu, wote walikuwa wasichana. Nikapata tena wa nne, pia alikuwa msichana. Lakini watano nilipoenda kuzaa ndio siku ya kujifungua hospitali, alipoona ni msichana hapo ndio alitoroka. Akasema yeye ako tayari, hataki watoto wasichana. Na mpaka wa leo sasa hapo ndo nilijikuta single mother. Lakini sasa niliporudi kwa nyumba, nikapata alibeba kila kitu. Kila kitu mpaka vyombo vya kupika. Nikaacha, nikapata tu nyumba hivyo. Na akaambia landlord pia afunge nyumba yake. Sasa niliporudi kufika nikapata mlango imefungwa. Kuuliza kwa nini, landlord akaniambia, yeye alikuwa anajua tunahama. Sasa aliponiona mtoto mdogo nikamwambia tuhami. Na sijui kama alikuwa anahama hakuniambia. Sasa hapo ndio akajaribu kupigiwa simu, akasema yeye ako mbali na hataki story. Tumemalizana, aliniambia tu hivyo tumemalizana. Ukijua Mungu, Mungu atakusaidia. Lakini kama hujui Mungu, huwezi toboa. Utazama na siku moja. Lakini nashukuru Mungu alisimama na mimi. Juu akitoroka hivyo, mtoto wa kwanza tayari alikuwa class, alikuwa na join form 1. Lakini Mungu alisimama. Alisoma kwa shida shida hivyo, lakini alikuja akamaliza.
Sasa nami nilishikilia biashara kidogo kidogo, saa zingine nilikuwa nafulia watu ndio nipate vile watoto wanasoma, nipate vile watoto wanakula. Lakini ilifika mahali sasa hiyo kufua tena haikuwa. Wakati korona iliingia, hakuna tajiri yoyote alikuwa anakubali uingie kwake. Mahali naishi kwa nyumba ya mwenyewe, si yangu, ni ya landlord. Inanisaidia saa zingine nalipa nyumba. Biashara ikilemea pia unakuta unafungiwa mlango, lakini bado unaenda kubembelezana tu. Nikipata kidogo naenda kubembelezana kwa landlord, ananifungulia. Unapata kwa ploti mnaishi, unapata wengine wako na mume, wanapokuona bila wanakuchukua tofauti kabisa. Lakini ukisimama imara na mwenyewe ujiheshimu, kwanza inaanza na heshima yako, mwenyewe ujipee heshima, ndio wengine watakuheshimu. Lakini pia kuweka pesa ninunue hata hizo mabati imekuwa changamoto kwangu. Juu hiyo kidogo napata, watoto wanakula, mpaka nione watoto wamekula, watoto wameenda shule, wamevaa nguo, tumekula. Sasa hiyo kuweka ya kununua vyombo vya kujenga imekuwa shida kwangu. Nimejaribu njia yote lakini imeshindikana. Lakini kusema ukweli nimechoka na nyumba ya kupangisha. Ambapo ikiwa naweza pata kwangu, mtu aninunulie hata mabati 5 tu, naweza enda tu niweke hiyo mabati 5 tu. Mimi pia nifurahie. Nikijisikia kwenda nyumbani nifurahie. Niende nifungue mlango yangu, nipumzike hata siku 2 3. Hata watoto pia wajisikie kuwa wameenda ushago.
Jamani, hiki ni kisa cha kisa, ambapo ni kisa kirefu sana, amejieleza sana Mercy, lakini tukakikata kidogo ili tukupe kiduchu, maana mwenyewe yupo hapa studioni atakuwa anaeleza zaidi. Lakini kama tulivyoona pale, wanasema ndovu siku zote halemewi na mkongawe, manake yule tembo akiwa na zile pembe zake atazibeba, lakini ukiwa mzigo kama vile, hata huyo ndovu huchoka, maana watoto watano peke yako, baba hayupo. Hasa ile ndo hali halisia ya single mums. Haya mambo ya maslay queens kujitangaza, mimi niko peke yangu, nalea peke yangu, lakini mwisho wa mwezi unapata 50,000 kutoka kwa baba ba, baba a 50, mwishowe uko na 500,000 kule, mimi nakataa. Kwa hivyo visa ndo vile, na zaidi natoa shukrani za dhati kwa Evans Mikela ambaye ametusaidia kupata kile kisa pamoja na Nyongesa mpiga picha wetu kutupatia hali halisi. Lakini mwenyewe yupo studioni. Najua mtazamaji wangu uko na maswali mengi sana ambayo labda atayajibu kutokana na kisa kile, mapengo yaliyosalia. Akinyi, karibu sana kwenye studio zetu za NTV na Gumzo la Sato.
Naam. Asante.
Na wengi wametazama kisa na tayari wameanza kushikwa na huzuni na kuona jameni, kwa nini mama akasubiri mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hukuona dalili kwamba huyu hanifai ukaachia wa pili, mbona ukaenda mpaka watano?
Unajua huwa inabidi saa zingine wamama watu uko na roho ya kuvumilia, roho ya uvumilivu. Saa zingine ukiona watoto unashindwa, hawa watoto wangu nitawapeleka wapi? Siwezi nikawarudisha kwa tumbo, siwezi nikawaacha pia. Sasa unabidi unang'ang'ana nao. Ile muda unang'ang'ana tena uko na imani kuwa Mungu siku moja atambadilisha, atakuwa mtu mzuri. Lakini wangu kabisa alianza kugeuka tu nilipozaa mtoto wa nne. Hapo sasa ndio alianza kunionyesha kisogo kabisa. Kabisa. Ikawa sasa kuna maneno mengine anaweza niambia, hata nirudi tena nimuulize, ai, umesema hivi na hivi kweli, kwa nini umesema, umetamka neno kama hilo? Ananiambia hapana, hiyo tu ni mambo ya kawaida.
Na mlikuwa mmetoana nyumbani, maana umesema nyumbani ni wapi? Mashambani.
Mashambani mimi natoka Kisumu County.
Sasa mlitoana naye Kisumu ama mlipatana naye mjini huko?
Tulitoana naye Kisumu, tena alikuja mpaka kwa wazazi, wakati huo wazazi walikuwa bado hai, mama alikuwa angali hai bado. Tulitoana mbele ya wazazi.
Na unaona ni kipi ambacho kilichangia yeye kutoroka kukuacha pekeo?
Mimi kabisa naona ni kama kuna mengine ya ndani sijui, juu hakunikalisha hata kwa kikao ya familia anieleze ni hiki na kile. Hata kupigana tu kwa pigana hata siku moja kwa ndoa yetu.
Kwa hivyo unadhani ni nini?
Mimi kabisa najua ni swala la kuzaa wasichana.
Kabisa, juu nimezaa mabinti wote watano ni mabinti.
Oh, manake umezaa mabinti. Aliwahi kukutajia
Kabisa.
kwamba
Hata kuna wakati alikuja akaniambia yeye amepata msichana nje. Nikiwa tu na mimba ya tano sasa. Akaniambia nimepata na msichana nje mke wangu. Lakini mara hii una bahati, ukizaa msichana hauna bahati.
Kwa hivyo alianza kukutishia mapema na swala la kuzaa mabinti.
Alianza kunitishia mapema lakini kabisa.
Yeye alitaka mtoto wa kiume.
Lakini nilikuwa na tayari niko na mimba. Mimi pia sasa nilingojea nijue itatokea nini nikizaa mtoto wa kike tena watano.
Naam. Shikilia hapo hapo, labda kabla ya mganga wetu Bikazo kurusha ramli yake kuangalia visa vikoje, tusikie kutoka kwa Bwana Steven. Wewe pia uko na kisa chako, ijapo umekuja kama mchangiaji, lakini kwa kifupi tu tuombe angalau tawi moja kutoka kwa mti wako, kutoka kwenye shina haswa.
Mhm. Ehe.
Ulijipata wakati gani kwamba unalelewa na mama peke, na je, iliathiri vipi malezi yako? Maanake wengi wanasema mtoto analelewa na mama peke huharibika, hatasoma, tavuta bangi, tafanya nini.
Mhm.
Wewe kwako ilikuwaje na ilianzaanzaje?
Nilikuwa darasa la saba, ndio kulikuwa na mvutano katika boma yetu. Mama akaamua yeye hiyo mvutano hawezi, akaamua atajisaidia yeye mwenyewe. Ataenda pale nje, afanye kazi yake, alishe watoto.
Kwa hivyo mama ndo alitoka kwenye boma baada ya kuchoka na ule mvutano pale nyumbani,
Swala kubwa ilikuwa mambo ya kazi, labda hakuna kazi, hakuna mapato, hakuna mapato nyumbani.
mapato pale nyumbani,
Kwa hivyo mzee naye anakimbia, hataki kufanya ile kazi, hataki kung'ang'ana, kushughulikia familia, hataki majukumu, anataka kukimbia kule na kule, lakini mama anaachwa aking'ang'ana peke yake.
Kushughulikia familia. Kwa hivyo ikawa hivyo kwa labda kwa kipindi gani ndo mama akasema namtupa jongoo na mti wake, mimi najitoa? Alivumilia muda gani mama?
Alivumilia kama miaka 3 hivi ama miaka 4, tuseme miaka 4. Kwa huo wakati mama anang'ang'ana, anaenda kufanya vibarua, analeta unga nyumbani, mzee haleti kitu.
Kwa hivyo mzee hakuwa na kazi,
Hata akikuwa na kazi hujui mapato yake inaenda wapi.
yanaenda wapi? Na we hayo yote ulikuwa unayaona kama mtoto mdogo ama uliambiwa baadaye?
Unajua ukiwa miaka 10, miaka 7 hapo, kutoka miaka 7 kufikia huyo umri, unaona kila kitu. Unaelewa mambo yote unayaelewa. Hakuna kitu unafichwa.
Kwa hivyo pia wewe unakubali hiyo ndio ilikuwa shida ama mamako ndo alikueleza hayo yote ukaona kweli hii ndio ilikuwa shida?
Hii ndio ilikuwa shida. Wakati mtu mwanaume hataki kufanya kazi, hata akifanya huoni ile mapato inaenda wapi.
Aha. Hayo yote yalifanyika wapi? Kijijini, Nairobi, mlikuwa mnaishi wapi? Na ulikuwa mwaka gani huo? Wapi?
Kijijini kwetu ni upande wa Machakos. So huko kijijini na huko ndani kabisa. Unaachwa huko, mama anaachwa kule kijijini na watoto, ni baba anaenda mtaa, tuseme Mombasa, Nairobi kutafuta kazi, ili anasema atatafuta kazi. Ukifuatilia hakuna kazi anafanya, hata kama anafanya haleti kitu.
Na haleti kitu. Naam. So mamako akatoka nawe ama alikuacha pale kwa babako?
Alitoka na mimi.
Na ulikuwa peke yako?
Mi singeachwa pale.
Ulikuwa mwana wa pekee?
Tulikuwa na, sasa nilikuwa na ndugu zangu watano.
Wangapi? Mkatoka pamoja na mama yenu.
Tukatoka.
Hadi wa leo hamjarudi kwa baba.
Hapana.
Ilikuwaje?
After kutoka, unajua mama akaanza tu biashara kidogo kidogo ajisaidie. Mimi hata nakumbuka nilimsaidia kuanza ka biashara kamoja. Tulikaa kwa nyumba, tunafungiwa nyumba, tunafukuzwa. Hatungevumilia. Na wakati huo mimi nikamaliza, nikahitimu darasa la 8. So
Pesa za kukupeleka katika shule ya upili.
hakuna fedha shule ya upili. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe nilichangia nikaenda kutafuta shule.
Naam.
Juu nilikuwa nimefanya vyema mtihani. So na sikuwa na mapato, hakukuwa na mapato. Kwa kwenda pale form 1, hakuna pesa, hakuna nini, kila siku tuko peke yetu.
Sasa hii uko na mamako, mko peke yenu?
Hakuna mapato na hakuna chochote. Kwa hivyo ni hata watu wa familia hawataki kuwasaidia.
Naam.
Sasa baada ya hapo ukamaliza kidato cha 4, ama baba alirudi ama mlirudi kwa baba, ilikuwaje?
Mi nilimaliza kidato cha 4, nikaanza biashara zangu kadogo tudogo tudogo. Nikakuwa mchuuzi wa hizi sausages za kukata, kuweka kachumbari, mayai unauzia watu.
Naam. Naam. Baba akarudi.
Nikasaidia mama. Hapana.
Hadi leo hajarudi.
Hadi leo hajarudi.
Ndugu zako watano wewe ndio unawalea na mamako.
Nawalea, nawasomesha.
Mnajua baba yuko wapi?
Hatukufuatilia hayo maneno kwa kina, kwa sababu kwa wakati niliambia mamangu, sisi tunaweza, tujilee.
Tujilee. Shikilia hapo, maswali ni mengi pia utakuja kuyajibu, lakini bikazo kwa sekunde 30 kabla ya kumruhusu kuku ameze punje ya mtama.
Na hizo sekunde 30 namuomba huyu mbunge wa Kibra Imrani, si umesema watu sahii wanasikitika, wanafanya nini?
Wasemaje? Naam.
Basi kama mtu anaweza, na vile amesema mwenye hata mabati matano, hata kama ni zaidi, wajitokeze wambariki huyu mama.
Wajitokeze wamsaidie mama pale Kibra. Ehe.
Tuko na shida, lakini hata mimi naweza jiweka kando, asaidiwe huyu mama. Kwa sababu gani?
Naam, hao yashafika.
Najivunia kuitwa mbunge, sikatai, lakini hawa ndo walionipigia kura mimi. Na hata saa nyingine husema, unaona hawa matajiri hawapigi kura, sisi maskini ndo tunapiga kura.
Kweli ni hao maana unapelekwa na njaa yako, unasema nikipiga nitasaidika.
Sasa huyu maskini, mfanye umpe moyo wa kukupigia tena kura. Usimpe kwako, usimpe chochote, lakini msaidie na yeye ainuke. Unajua Lofty, usikubali kumpa mtu pesa kila wakati, lakini muonyeshe njia na yeye ya kutafuta zile pesa.
Haya. Naam. Hilo limefika na wamelipata viongozi kina Imra na wengineo, lakini labda hisia zako kiduchu tu kwa visa vyote viwili kabla ya kuchukua pumziko.
Siku zote dunia ni mapito Lofty. Hata sisi tuna vita, ama si vita, tuna visa, si ndio? Na hakuna mwanadamu ambaye hajapitia. Aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu siku zote anapitia. Na kila mwanadamu ana kisa kilo zake, yani kisa kiwango chake.
Naam.
Lakini kuingia katika changamoto kama hizi, basi sio kukata tamaa. Manake haujafa ndugu yangu, haujaumbika.
Naam.
Ili mradi visanga hivi, changamoto hizi hazijakutoa uhai Lofty, basi unaweza kuimarika tena na kuishi. Kwa hivyo msikate tamaa.
Naam. Yaani kufikia sasa kazi wanasema tusikate tamaa, ninatafuta pahali pa kuipiga hii kengele sijapapata. Maanake ni visa vya kusikitisha mengi baada ya pumziko. Kwa hivyo usiondoke, zungumza nasi kwenye mitandao. Nikija nitasoma, nikipata nafasi nitaipiga kengele, nikikosa tutasikitika, tutafute suluhu pamoja ndani ya Gumzo. Salia hapo hapo. Karibu tena mtazamaji, na shukran za dhati kwa kutazama NTV Gumzo la Sato Jumamosi hii. Swali ambalo tutakuuliza ni je, unadhani ni kipi kinachochangia ongezeko la single mums na dads katika jamii haswa hapa Kenya? Mada yetu leo ikiwa ni kiazi moto, single mums wa daraja la chini. Hadithi wanazo, simulizi wanazo, ndio maana tuko na Akinyi hapa studioni, Mercy Akinyi, Kadzo Nduli na Steven Nzuki ambao wameelezea visa vyao. Lakini nitazame kwenye mitandao, watu wamefunguka kweli kweli hapa. Namuona To anaitwa Motangili anasema kushiriki mapenzi ili hali watu hawajaoana ndo sababu kuu Lofty, kwa sababu wanaume hajajipanga, basi anakwepa majukumu moja kwa moja. Asante sana. Rick anasema child support rule katika katiba yetu imechangia. If it were not there, basi wanawake wangekaza kamba, na ametaja sehemu zingine ambazo sitaki kuzitaja. Anasema kwamba wangezuia, lakini anajua mimi hata nikikuwa mtoto nitalewa, watanilea hawa wanaume, manake sheria inanilinda. Anaongeza kusema party after party, carelessness na gharama ya maisha. Baada ya party after party, ugumu wa maisha ukija, Lofty anaingia mitini. Si mimi lakini. Lenjeza anasema clan elders wamelegeza kamba, wazee wamelegeza kamba, mambo yanafanyika. Cleophas si Malala huyu, Cleophas wa mtandaoni anasema masomo kwa wanawake yamechangia, wengi wao wanadharau wanaume na hata walio kwenye ndoa bwana wanadharau bwana zao, kisha wanasababisha ndoa kuvunjika na wanawake wengi kutolewa. Masomo imeongeza kiburi kwa wanawake. Na usomo ujumbe wa mwisho, huyu anaitwa Mihija Mitodo anasema Lofty, hangaiko utakavyohangaika, ila siku zote Usizae na fala. Fala ndo kumaanisha nini? Sielewi Kadzo.
Asijielewa.
Mtu asiyejielewa. Sasa wanasema
Manake mtu ambaye wanasemaje?
eti hangaika utakavyohangaika, lakini usizae na mtu ambaye hajijui, hajitambui. Ndivyo anavyomaanisha. Haya, hili ni zito sana.
Lakini anapokutongoza hata hujui kama hajielewi.
Naam.
Anajieleza vizuri sana. Na unajua kabisa Lofty ana akili timamu. Lakini atakapolifanya sasa ndo utajua hajielewi.
Naam, Bikadzo, nataka tuje sasa kwenye kidonda, tukisugue kitatoka damu sawa, lakini kipate dawa. Wewe unaona ni kipi kinachangia ongezeko la hawa single mums na dads nchini Kenya?
Mengi ni mengi, lakini nikiangalia kwa mtazamo wa Masi ni kulikuja mambo ya viumbe, akazaa watoto wa kisichana.
Viumbe. Naam.
Sisi tuna mashango Lofty tumebeba, lakini hatujui watoto tutakaowazaa. Na mimi siwezi zaa mtoto isipokuwa nikutane na mwanamume. Sasa kwanza nguvu za mwanamke kuzaa mwana wa kiume, basi ni mwanamume amshinde nguvu mwanamke. Lakini mwanamume hakuwa na nguvu za kumshinda huyu, ndio maana akazaa wasichana. Sasa yeye akajua mimi watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu huwezi jua atafungua wapi milango. Hakuna tofauti ya mwana wa kike wala wa kiume.
Naam.
Kwa sababu wa kike ukimpa maadili ni mwana, wa kiume pia ukimpa maadili ni mwana. Ukiingia katika changamoto ya hawa, ulikuwa ni ile changamoto ya kukosa.
Ehe.
Baba yuko lakini ni kama debe tupu.
Lakini labda alikuwa hapati kazi wanavyotaka kina Steven.
Lakini hakuwa anajionyesha ya kuwa mimi sina mke wangu.
Naam.
Unaelewa? Unajua unaweza kuwa huna, lakini hata wewe kama hautanisaidia kwenda kufulia, lakini kuna kitu utanisaidia nijue huyu mume wangu tuko pamoja.
Kwa hivyo hapo Hebu shikilia kidogo nimuulize Steven, ilikuwa enzi za rais upi Kibaki hizo?
Hizo enzi.
Kwa hivyo tumlaumu Kibaki na uchumi ulikuwa mbaya nchini Kenya, marehemu kunradhi, hayati mahali pema peponi alazwe.
Kibaki sasa tunamlaumu na nini?
Uchumi ulikuwa mgumu.
Unajua rais bwana hawezi tembea kila mahali ajue.
Lakini unajua wakati Rais Uhuru Kenyatta juzi akiongea watu walisema twakulaumu wewe, umeufanya uchumi kuwa mgumu, ndoa zikavunjika.
Sasa ngoja nikwambie, huyu ni rais.
Naam.
Chini yake kuna watu amewaandika kazi. Kumaanisha yeye akiwa pale anajua kwengine kuko wapi, kuko sawa.
Naam.
Sasa tukirudi tunamlaumu yule, basi pengine hakuwapa pesa ya kufanyia kazi hao walioko chini. Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Lakini kama rais ametumana kila mahali, kuliko na gavana, kuliko na MCA, fanyeni hii kazi, basi usije mlaumu.
Kuliko na mawaziri.
Sasa we niambie, babangu ndo mwenye boma, ametutuma kila mmoja kazi yake, halafu mimi nimekosa kuifanya kazi yangu, kwa nini alaumiwe babangu?
Ehe. Naam. Lakini unajua kwamba rais ndo anatia sahihi miswada mikuu mikuu, kwa mfano kama ukopaji pesa.
Akitia saini, sijakataa.
Na saa hii hata anayezaliwa kiumbe yuko na milioni zake 2 zimesimama kila mwezi analipa deni.
Ana haya sawa, sijakataa, manake hayo yako mimi sitaki kuitwa kesi, sijui hata kotini.
Naam.
Lakini nakwambia hivi, sikudanganyi, nakwambia hivi, rais huyu wa Kenya, na mimi nampongeza sana, sijampata lakini siku moja nitampata.
Naam. Ehe.
Huyu wa Kenya mimi simuoni na makosa yoyote.
Utampata wapi huyu rais?
Kwani State House mbali? Ni vile tu sitaruhusiwa kuingia.
Lakini ungefika.
Ningefika, lakini najua yeye mwenyewe atatoka aje anitafute.
Ehe. Ukimpata?
Nalo nitakalomwambia, mbona umbea?
Ehe.
Sasa sikiza nikwambie, rais wa Kenya anajua kuna kaunti zote, lakini anajua kwa kila kaunti ametuma mfanyikazi.
Naam.
Sasa yeye anajua kwa kuisaini hii nimeweka watu wafanye hii kazi. Sasa wewe utakapofeli kufanya ile kazi, badala ya watu wa kwenu wa kulaumu wewe, tayari mnarudi kwa rais. Rais ni mbaya. Huyu rais angekuwa hakutia saini, si mngesema ni mbaya? Lakini ametia saini kazi zifanyike. Wa kulaumiwa ni nani? Saa hii barabara ni mbovu. Watu wamesahau mambo ya mabarabara, wamesahau wapi, wanapigania kutafuta kura.
Aha. Naam, haya.
Baadaye tena mtasema ni rais. Kabla hujalaumiwa Lofty, angalia mwenye kufanya makosa ni nani.
Kwa hivyo Kwamba Uhuru hajachangia chochote kwa wanaume kuona ugumu wa maisha kukimbia ndoa zao. Hivyo ndivyo unavyosema Kadzo. Ha.
Hajafanya lolote.
Asante.
Kwanza Uhuru haeki chakula mezani kwa meza ya mtu yoyote, na wala hasaidii wawili kuungana wala kuachana.
Na hasaidii wawili kuungana.
Yeye anasema amani iwe nanyi Kenya, kama vile nyimbo ya taifa, na mkitongozana hamumuiti rais, lakini mkikosana ndo ndi rais.
Wanapatana wenyewe gizani.
Hapa napo paka tuambiane ukweli.
Ishamfikia wewe rais mwenyewe.
Mimi sijui kama imemfikia.
Wewe
Mimi naongea, hii ni gumzo la Sato.
wewe wataka kuitwa Ikulu na kuona wewe.
Mimi ngoja, sitaki kuitwa Ikulu, lakini nitabakia msumeno, nitakata mbele, nitakata nyuma na nitasawazisha.
Wacha nimlete Masi. Masi, Bikadzo ni kama haelewi ama labda yuelewa lakini yuafunga macho maana ya kuwa single mom kutoka mtaa wa mabanda.
Naam.
Yule ambaye anaishi Kileleshwa na kwingineko ambako ni mitaa kifahari, Muthaiga na kwingineko, anajiita mama peke. Je, anajua mnavyoishi ama mko sawa?
Huyo hajui kabisa. Lofty, sisi hata kuona tu chakula, huwa kuna vyakula mara tatu kwa siku. Lakini ukipata tu kimoja unashukuru Mungu sana. Wanawake wengi wanaoishi peke yao mtaani ni hivyo. Ni hivyo, na niko na uhakika kabisa ni hivyo. Maana unaamka asubuhi, unaenda kutafuta kazi. Kuna wengine wanaenda kukaa mpaka kwa milango za matajiri, kwa mawe, ili tu kama tajiri atakuwa na kazi hata tu ya kuosha vyombo, amuite. Na Lofty kama hana, huyo mama atashinda hapo. Ikifika ile saa 10, saa 11 amekata tumaini ya kupata hiyo kazi, anarudi. Lofty akirudi kwa nyumba bila chochote atafanya nini? Watoto watalala njaa.
Kulingana na takwimu za rais na ni takwimu za sensa ya mwaka 2019 kwamba asilimia 38 ni ongezeko lile la familia ambazo ziko peke wote, akina baba na akina mama. Ni kumaanisha kati ya ndoa 10, 4 hivi ni baba peke ama mama peke. Hivyo ndo hali ilivyo Kibrahman zaidi.
Ni zaidi hapo.
Pale ulipo kwa mfano, kati ya wanaume wanawake 10 mko wangapi ambao mnalea bila baba?
Tuko wasita. Kwa ploti moja tuko wasita.
Na plot moja ni familia kama 10.
Ni familia kama 15 hivi. Ni familia kama 10 lakini 6 tuko single mothers.
Na pengine mkiwa pamoja, labda tupe picha kabisa, ni mambo gani ambayo huwa mnajadili, mnalaumu, mnasema mnalaumu nini ambayo kimechangia nyie kuwa peke bila waume, waume wamewatoroka, ni vitu gani vinajitokeza kwenye gumzo zenu?
Kinachochangia wazazi kuwa single ni mambo mengi sana. Ya kwanza ni kutoelewana. Ya pili ni ukosefu wa kazi. Mambo mengi sana Lofty, siwezi nikayahesabu yote. Lakini kutoelewana sana sana. Unapata mwingine anafanya mambo yake peke yake, hataki kuhusisha mwingine. Haya, mwingine unapata mko hapa na kumbe alishaoa kwingine, we mwenyewe ufanye nini? Hata wengine wanakukujia nayo kabisa. Anakuambia kuanzia leo unajua uko na mke mwenza. Kuanzia leo amekushtua.
Naam.
Aya, pengine wengine wako kama mimi hivi. Mimi hakuna siku hata moja niliwahi ambiwa makosa yako ni hii. Juu mimi kwa sherehe ya kitamaduni ya kwetu ama nini sherehe ya Kiafrika, najua tukioana na kuna tabia, niko na tabia ingine isiyoeleweka kwa ndoa, huwa napelekwa mbele ya wazazi.
Utakuja kwetu. Aha.
Wazazi wake kwanza, juu hao sasa ndio wazazi wangu. Mimi nimemletea huyu mkaza wenu.
Mkaza mwana wenu
Anafanya hivi na hivi na hivi, nishamkataza, nishamkanya, hasikii.
hasikii, simtaki tena.
Simtaki tena.
Wewe hukufanywa hivyo.
Ama nyinyi mkanyeni pia. Mimi sikufanyiwa hivyo. Mimi nilitolewa kwetu, niliolewa mbele ya wazazi, nikaletwa Nairobi. Kuletwa Nairobi, hapo Nairobi yeye ndiye alinileta. Tena hapo Nairobi ndiye ameniacha. Hakuna siku nilipelekwa hata kwa wazazi wake nikafanyiwa kesi. Ama kwa wazazi wetu wangu nyumbani nikafanyiwa kesi. Hakuna. Sasa hata kama kuna makosa nilikuwa nafanya, sijajua ni gani. Ila najua tu ni kutozaa wanaume ndio maana.
Hivyo ndivyo unavyojua wewe.
Hivyo ndivyo naamini.
Na nafikiri ni miaka mingi, lakini inaonyesha wazi kabisa kwamba huwa haya machungu hayaishi ya kuachwa.
ama kuachana mwenzako na kulea peke. Lakini utakuja kutueleza baada ya pumziko, manake ni kama nyinyi wa kutoka mitaa ya chini hasa mabanda hamjui maana ya co-parenting. Ukiachwa na jukumika kivyako kila kitu. Pengine kabla ya kwenda pumzikoni dakika moja, Steven, we kivyako unalaumu nini chanzo cha haya yote? Maana umeeleza tu kisa chenu.
Chenye naweza laumu ni wanaume ambao hawataki kufanya kazi ama hawataki kuwajibika.
Naam.
Wanataka watoto, wanataka boma, lakini kwa wakati mwingine unapata ni kusukumiwa na wazazi wapate boma. Kitu ingine unapata umejipata kwa ndoa ambayo wewe hukuwa unatarajia. Labda ulimpachika msichana mimba, umejipata kwa hiyo ndoa, hautaiwajibika kwa sababu wewe unafikiria ilikuwa makosa na hakuna mtoto makosa, wewe ndio uko na makosa.
Naam. Lakini hivi hakuna mwanamke ambaye pia yeye husababisha? Maana wewe tu unalaumu mwanamume, ama ni kwa sababu dadi alitoka?
Hapana, hapana. Hata wanawake kunao ambao kwanza kwa hali ya juu wanawake wanasababisha, kwa sababu wanawake pia kuna wenye wanasukuma wanaume sana. Unasukumwa kwa ukuta, anataka maisha ya juu na wewe huwezi yafikia. Kuna ile maisha yeye anataka umweke na yeye wewe huwezi mweka.
Naam. Naam, asante Bikazo, umesikia kilio cha Akinyi.
Nataka kwanza
Nataka kuja kusikia kama unawaona wale mabinti ambao wanajiita single moms lakini wanafanyiwa kila kitu.
nataka kukata ulimi kwanza.
Na kukata wewe kwanza, maana nataka kwenda pumzikoni. Nikirudi utakuwa unazungumza na wewe mtazamaji wangu, maana simu yangu yazimika. Jumbe nyingi zote nitazisoma ili uweze kuhusika na kujihusisha kwenye mdahalo wetu siku ya leo. Usiondoke, tutarejea ndani ya Gumzo la Sato. Karibu tena mtazamaji, unatazama Gumzo la Sato. Tuangazia mada hii nzito ya single moms wa daraja la chini. Nyie mnaojiita single moms lakini mna co-parent, kuna wenzenu ambao wanasema hawajui maana huu msamiati unamaanisha nini. Kadzo, nipige kengele ama hakujapata?
Piga.
Tupigie wapi kengele? Nikupigie wewe?
Piga.
Nimekukata kalima, wacha nikupigie kengele. Haya, nimekuuliza tuambie ni unahisi ama unadhani ni kitu gani huchangia ongezeko la akina mama na akina baba kulea watoto peke yao, single dads na moms kuongezeka zaidi hapa nchini Kenya. Nitakuwa nasema nawe kwa kuangazia jumbe zako, lakini Kadzo, kabla ya kwenda pumzikoni, kuna kitu ulikuwa unazungumza nikakukata.
Umesema sijui mimi ni kama siwaelewi.
Huwaelewi hawa.
Nawaelewa vizuri sana Lofty, na nataka unielewe na hata mtazamaji anielewe.
Naam. Naam.
Hawa masingle mothers wako mara, kuna wale masingle mums hawa na wale wenye wanaona jua, wenye wanafulia nguo, wenye wanatapa.
Ma single moms mbili. Wanapika chakula kwenye vibanda wauze.
Ehe, na kuna wale wenye hawaoni jua na gari yenye anapeleka hata hii yangu ndogo, nyumba anaishi hii yangu sio, maisha anaishi huyu mwenye haoni jua, mimi hata natamani niwe hapo,
Wewe uliye na mume watamani uwe single mom kama yeye.
kwa sababu hawaoni shida. Akaunti zinaingia pesa, utafikiri anafanya nini, yeye ni HR wa kampuni ya nini ya panya, na hafanyi kazi yoyote, lakini pesa zinazoingia hata sisi wengine hazifiki.
Nyinyi mlio na waume hamfikii huyu single mom.
Ewe sasa kwa hawa wenye wana nini, huyu ndo ukimtajia kidonda cha single mama anaelewa, anajua.
Sasa anajua hicho kidonda kikoje.
Hawa wengine ni chumo bwana, wengine ni chumo. Na ubaya wa hawa single mothers wenye hawaoni jua, yeye na apate pesa halafu aende starehe.
Aende Watamu, aende Wasini, aende Dubai, aende Mauritius.
Ndo kuolewa, hata hawaolewi, manake alikuwa ataka mtoto awe kama kitega uchumi. Huyu yeye anang'ang'ana na wanawe kama vile ulivyoona, kusonga sima, kufanya nini, alishe watoto. Hatuwezi jua, manake hata ukiangalia jumbe ulizozipitia Lofty, nyingi ni kama majukumu yameshinda watu.
Naam. Wameshinda wanaume,
Na yakija katika corona basi ndo kulikuwa kubaya zaidi.
waliongezeka wakati wa corona.
Wakawa sasa huu ni mzigo na ukimbia, huu ni mzigo na ukimbia. Mwanamume bwana, mwanamume mwenye hisia, mwanamume anajipata, mwanamume anajikita, mkeo hawezi kuzaa uende ukahamishe vyombo ukimbie. Watoto si ni baraka.
Naam.
Mbona aliwakimbia? Kama yeye alikuwa kweli ni mwanamume halisi, mbona alikimbia majukumu?
Kwa hivyo kama nimekupata Kadzo, je, unahisi kwamba hawa uliowaita masingle moms wasioona jua, wasioona shida, wanachangia wanawake wengine kutamani kuwa masingle moms, manake maisha yao yanapendeza?
Waliona akili ambazo haziko timamu watatamani. Lakini mwanamke kama mimi ambaye napenda boma langu na likae kwa uzuri, sitamani maisha kama hayo.
Mhm.
Na ndio maana mambo mengi sana yamechangia. Hata katika ndoa utamsikia mtu anaishi na mumewe, lakini anasema afadhali mbona fulani anaishi na wanawe peke yake na anawalisha, hata mimi naweza kutoka.
Hata mi natoka kwenye hii ndoa.
Unasikia? Halafu kuna kitu kinaitwa mazoea.
Mm.
Uliolewa na mumeo mpaka sasa umemzoea, unaleta mpaka ukilala bila kuoga una siku tatu, wewe unaona nilipiwa mahari akanijengea yankwisha.
Haina shida, haniachi tena huyu,
Kuna vitu vidogo vidogo na mwanamume hawezi kukwambia, manake wanaume wako aina nyingi. Anaweza akalewa akwambie, ama aongee tu hivi hivi, anyamaze akuonyeshe vituko, ama anyamaze na hata sema lolote.
ama anyamaze na atoroke,
Sasa wewe unasema mume wangu siku hizi hata haongei, kila ninachofanya yeye ako sawa.
kumbe huogi.
Baba we, kumbe vyakoseka.
Ehe.
Lazima tuchimbe tujue. Wewe umesema tukisirige kidonda kikitoka damu, lazima tujue ili huyu anayetutazama naye kama anatoka arudishe mguu, ama kama anatoka atoke kabisa.
Aha. Naam. Naja kwako Kadzo, maanake nataka tu naja utaniweza.
Njoo mzima mzima.
Maanake umezungumza kuhusu Akinyi anasema ameachwa miaka 7, hajatafuta mume mwingine.
Wajuaje?
Hao rafiki zako na wataji wasioona jua, nasikia anatoka leo, kesho ako na watatu na anajiita single mom.
Hata huyu pia na wewe nawe pia sasa nitakusuta.
Amesema mwenyewe.
Usitetee mwanamke aliye na hisia.
Ehe.
Babu utaingia mashakani.
Kulikoni?
Kwa sababu gani? Huyu ni mwanamke, akitongozwa alijua mimi ni mwanamke, si ndio?
Naam. Naam.
Na hata hakuwa anaomba kuachana na mumewe, si ndio?
Kweli kweli.
Lakini usiniambie ati hivi hapa alipo hawezi tongozwa, ni uongo.
Sijasema haezi tongozwa, ametuambia kwamba hajatafuta mume kwa miaka 7 tangu achwe.
Mbona unasema? Wajuaje? Wewe ndo best man.
Wacha. Akinyi, mimi si best, sikuwa best man katika ndoa yenu. Bikazo tu ananisukuma kwenye ukuta. Mimi nilikuwa nataka kujua tu ugumu wa kuishi pweke. Maana mnasema hawa wengine, umesema hawa wa kuishi mitaa ya juu hawaelewi maana yake. Maana moja ni ugumu wa maisha, na hapa pia kwa kwamba unahisia wewe ni mwanamke. Unaona wale wanatamanisha watu bure, lakini ngoma iko huku chini ama namna gani Akinyi?
Ngoma iko kuchuni Lofty.
Naam.
Huko hakuna. Hata wasijiite single mothers. Maana wanajiita single mothers, but at the end of the month, ama mtoto akiwa mgonjwa, simu anapiga.
Tega uchumi.
Anapigia mtu.
Mara hiyo hiyo pesa imetumwa, ama anaambiwa peleka hospitali fulani. Lakini sisi Lofty, mtoto ako na bima na ameachwa na single mom.
Mtoto ako na bima na ameachwa na huyo
Single mom anatumiwa pesa. Huyo sio single mom.
Umejaribu kutafuta mume uolewe, ndio kazi walitaka kujua, nafikiri anaogopa kukuuliza.
Kuolewa mara ya pili, kitu niliona sitamani.
Mimi sijasema.
Kwa hivyo ulijaribu.
Sijawahi jaribu wa pili.
Mimi sijasema.
Kenye niliona siwezi tamani wa pili.
Kazo nini?
Mbona leo waniwekea misumari yenye si yangu? Sijasema ametafuta mume. Mwanawake bwana, hatutafuti wanaume sisi.
Ngoja kwanza, ngoja kwa hivyo haya.
Tunatafutwa.
Anasema je, umetafutwa kama we hujatafuta?
Kutafuta nimetafutwa, lakini hao ni wa kuharibu wakati.
Asante.
Ulijuaje?
Na kama nilitendewa wa kwanza, tayari na yule alinipata sina mtoto yoyote. Sasa niko na mzigo watano. Lofty, nani atakudanganya atakuwa na watoto watano?
Si mzigo mama, ni baraka hizo.
Mhm.
Ni baraka, lakini kwa wenye wanaona ni mzigo. Sasa wanataka school fees, wanataka kwanza niko na wawili sasa wamemaliza. Kuna mwenye alimaliza nini hii mtihani walifanya nyuma hii, hako pale.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Kuna huyu mwenye first born ako pale.
Amemaliza kidato cha 4, anatafaa kwenda chuoni.
Cha nne, wawili wameshamaliza.
Umetoa wapi karo ya kuwafunza hadi kidato cha 4?
Hapo hapo tu kwa hiyo moto. Napika mandazi, naamka saa 9, kulala ni kulala saa 4.
Wamaanisha nini kwa moto? Mhm.
Maana mimi nilielewa kuwa masomo yangu kidogo, ningekuwa na masomo zaidi, singeteseka vile nateseka saa hii. Sasa hata hao wanangu sitaki siku moja wakuje wapitie hii maisha napitia.
Mm. Mm.
Nami najua kabisa masomo Ndio ufunguo wa maisha.
So, hawa watano ni wangapi wako walikuwa shule ya upili labda ndo kumaliza huu mmoja?
Mmoja ndiye alikuwa chuo nini, shule ya upili, alafu huu mwingine mwenye amemaliza.
Shule ya upili. Na ulikuwa unamlipia karo ya shilingi ngapi labda kwa muhula mmoja kwa mwaka?
Kwa mwaka nilimpeleka tu shule ya nini ya serikali day.
Mhm.
Nilikuwa namlipia ikienda sana ni 50, 17, 20 to 20 kwa mwaka mmoja.
Kwa muhula mmoja. Si pesa kidogo hiyo.
Si pesa kidogo kwa mwenye mapato ya chini.
Na sasa hivi yuaenda chuoni, utatoa wapi pesa za kumpeleka chuoni ama college?
Hapo sasa ndio niko na changamoto. Inafanya hata nakosa usingizi. Wote wawili wako hapo.
Wote wawili wanataka kwenda chuoni. Na hawa watatu?
Lakini pesa hakuna. Hata mmoja alimaliza mbeleni karibu miaka 3 sahii ako tu, hakuna pesa ya kumpeleka.
Hujamtafuta mmeo wala kumpeleka mahakamani ama kwa mashirika haya ya kijamii kama FIDA angalau akusaidie kwenye hii co-parenting ambayo wengi mnaipendelea na kuitajataja?
Wakati hicho kitendo kilinitendekea, unajua ndio mtoto alikuwa na join form 1 wa kwanza. Wakati mtoto aliitwa shule, nikamtafuta kwa simu tu, juu sikuwa najua amehamia wapi. Nikampigia simu nikamwambia tafadhali mtoto amefanya mtihani, na by that time alipata 316. Nikamwambia mtoto amefanya mtihani na anafaa aende shule. Akaniuliza uko na mtoto? Ai, iliniuma sana, nililia sana. Hata nikawaita tu kwa nyumba. Nikawaita tu ingieni kwa nyumba.
Watoto wako.
Na mkubwa anajua kabisa wakati sina raha. Akaniambia mam, kwani kuna nini imeharibika? Nikamwambia hakuna. Akaniambia hapana mam, kuna kitu. Yeye huwa akiona nimebadilisha sura ama siko kwa mood, atatafuta mbinu zote.
So hivyo ndo akawa ni kama yuamaanisha mi sikukuacha na wasijui watoto mimi.
Akaniambia kabisa nisimwambie niko na watoto. Watoto wasichana si watoto kuambia mtu kabisa.
Jameni.
Lakini Lofty,
Pole sana. Naam, Bikazo.
nasi nanio tu, manake saa nyingine kule kwetu ikiwa huyu bwana amekataa majukumu, bwana huyu hakutoka msituni, si ndio? Ako na wazazi ama ako na nduguze na watu huyu kama huyu angeenda na watoto wake mpaka hapo, ajieleze.
Nyumbani sasa kwa kina mume.
Jamani, kuna hili na hili na hili.
Shikilia hapo, utakuja kwake atuambie kama alifanya hivyo, lakini Steven labda tukulete. Wewe sasa hivi nafikiri umefika umri wa kuoa, sijui kama umeoa.
Mimi niko na bibi, nimeoa bibi na niko na watoto.
Pengine ni mitazamo gani ambayo unaweza kumpatia labda mwanamume kwa sasa ambaye anakusikiliza katika malezi? Manake wewe kwanza, pengine watu wataka kujua ulikosa nini ambacho unatamani ungekipata kama ungekuwa na babako, maana hilo ndo huwa lawatia hofu sana kina mama wengi wanaolea peke yao.
Kwa kusema ukweli, kuna ule ushawishi wa baba ama ile uongozi. Kuna kule kukua kwa boma, kuna mtu ambaye anaongoza ako pale mbele, anaongoza, anaonyesha mwelekeo, anaonyesha njia ya kuenda kimaisha. Kwa hivyo mwanaume anafaa ajipange, akiamua yeye atachukua binti ya wenyewe amuoe, ajifikirie kwanza, ajue yeye ako na jukumu la kukua baba, si kulea tu, si kuzaa tu, kulea, ile kulea ambayo unashika mtoto akiwa mdogo mpaka akuwe mzee kama wewe ama akuwe mama mzima, ameenda kwa maadili.
Naam. Na Steven, je, katika mbali na hao malezi kwamba unatamani kungekuwa na kiwiliwili cha baba katika hali ya maendeleo, masomo, pengine mali ulionayo, je, unaona angekuwa baba ungekuwa zaidi ya ulivyo?
Angekuwa baba, ningekuwa zaidi ya nilivyo.
Kwa mfano, ungekuwaje labda ukilinganisha na jinsi ulivyo?
Ningepata masomo ya hali ya juu. Na sisemi maadili, maadili niko nayo sawa, lakini kuna ile direction ile ambayo lazima mtoto apewe, na mtoto wa kiume kwa hasa apewe na baba.
Ulifika chuoni, ulimaliza chuo?
Mimi nilisoma mpaka form 4 Nikang'ang'ana nikafanya CPA ama CPAK.
Aha. Naam.
Yes.
Na mwisho kabisa, labda kauli yako ya mwisho kabla kuja kwa kina mama hawa. Ulikuwa umezungumza awali kabla ya kwenda hewani kwamba ungetamani, na hata wewe nafikiri sijui kama ulivifanya, kwamba mume akiwa na uwezo aweze kuchukua watoto ambao hata kama si wake ambao wanaishi wanalelewa na mama peke wawe wao kwa kuwachukua. Kwa nini unakuja na kauli hiyo kwa kinywa kipana?
Kwa sababu ya kukuja na kaulini kwamba kuna watu ambao wako na uwezo, Mungu amekuwezesha uko na uwezo fulani ambao unaweza saidia mzazi ambaye anaumia, ako na watoto wanafanya vyema katika masomo, hawajiwezi, na pia yeye anang'ang'ana kupata chakula cha kila siku.
Naam.
Kwa hivyo kama wewe uko na sahani mbili ambayo kwa kila siku unaweza toa kwa bajeti yako, unasaidia yule mama ama yule baba mwenye hana mapato.
Naam. Naam. Safi. Na labda sekunde 30 naambiwa muda hauko nasi Akinyi, kauli yako kabisa mwisho kabisa unasemaje? Wengi wanakutazama Kibra, walio na uwezo, wasio na uwezo, nawaambiaje tukimalizia?
Mimi ningependa kuambiwa kwamba wenye wako kwa ndoa, wenye wanatamani kutoka kwa ndoa zao, tafadhali watafute mbinu zote. Watafute mbinu zote za kurekebisha.
Kuna watu wanakutazama labda wanataka kukusaidia, wakupate vipi tukimalizia pale Kibra, usife peke yako.
Wasidhani mimi hapo naomba sana. Naomba sana wenye wanajiweza. Mtu yeyote tu mwenye Mungu ameguza roho yake. Nilifaulu kununua kijishamba kidogo tu, mali ya nyumba tu. Lakini sasa uwezo wa kuweka hiyo nyumba imenishinda.
Wakupateje? Labda una nambari ya simu ama namna gani wakufikie wakitaka?
Nambari ya simu ni 0769986436.
Irudie.
0769986436.
Tumsaidie Mama Akinyi jameni. Kazo, sekunde 10, neno moja mawili tukimaliza.
Kila mahali ambako mwanadamu yuko, Mungu yuko.
Naam.
Na changamoto ni za kawaida na binadamu lazima kupitia changamoto. Lakini kabla hujaingia kwa ndoa, kubali majukumu.
Kubali majukumu.
Manake kulea si kazi, kazi ni kukikubali utakachokilea.
Asante. Asante sana. Huyo ni Bikazo, mshauri wetu Mercy Akinyi, mwenye kisa cha kuachwa na watoto watano. Jameni, kama una uwezo msaidie jameni kulea watoto wake wengine watatu wanataka kwenda chuoni, hana uwezo. Steven Nzuki ni mchangiaji wetu siku ya leo, lakini pia naye kaachwa na babake, ila yuko hapa na suti lake hewala. Mungu apewe sifa.
Amen.
Mimi naitwa Lofty Matambo. Saa 1 kamili naja na taarifa kuu ndani ya NTV jioni. Asante kwa kutazama. Salia hapo hapo tukujuze mengi zaidi upande wa pili.